Get the whole story.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Jarida, na tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na akina mama wanaojifungua kisha wanapata matatizo ya akili, na tunaye mkunga hapa kwenye studio Rita Auma anaendelea kutufahamisha. Na wakati tulipokuwa kwenye pumziko tulikuwa tunazungumzia swala la fistula. Kuna wanawake ambao wanajifungua kisha wanapata hali hii ya fistula, inaathiri vipi afya yao ya akili?
Hiyo kwa kusema ukweli inaathiri pakubwa sana, sababu fistula ni kitu inayokuja mama anapojifungua, na sana hatutasema zinatokea kwenye hospitali, zingine zinaweza zitokea kwenye hospitali na zingine hutokea nyumbani, hawa wakunga wa nyumbani wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Mama anapo labda anakatika huko chini, hauwezi shonwa, yeye anajifungua tu, atakwambia enda kalia maji ya moto na uende nyumbani na itapona yenyewe. Lakini hii fistula, kama wewe haujawahi jikojolea ukiwa, kuna miaka inafika unawacha kujikojolea, lakini unapofika umri kama yetu Agnes, unapata ya kwamba unalala, ukiamka asubuhi unapata mkojo imetoka. Hiyo kitu inaleta mama anakuwa na mawazo mingi, kwa mimi nimejifungua, kwa nini najikojolea? Ama mtoto ndiye alileta sababu ya mimi kupata hiyo kujikojolea kila saa. Inaleta pia affection ya wewe na mume wako, anaona kuna mabadiliko.
Na naona huyu si yule.
Huyu si Rita mwenye nimezoea, kwa nini ana kitanda inajaa mkojo ama ni maji? Anaweza dhani mwanzo ni mtoto, ukikuja ikikua inakuwa ni wewe ndo mama. So inaathiri pakubwa sana fistula. That's why tunasema tunakubali na tunaambia watu mje mjifungue kwenye hospitali. Kama hauna pesa, nitarudia, kuja kama Guru Nanak unaweza, karibu sana Guru Nanak Hospital, ama ujifungue katika hospitali za serikali. Mama mzazi anajifungua na anajifungua bure vile serikali ilisema. So sisi kupunguza hiyo stigma ya fistula, mtu kuanza mkojo inapita bila wewe kuelewa mkojo imepita wapi, na mwanzo haipiti kwa ile njia ya kawaida, inapita kwa njia yenye si ya kawaida. So hiyo inaathiri sana wanawake, na inafika mahali mtu hata anaweza jitoa uhai kwa sababu anaona yeye alipojifungua nimekuwa kitu tofauti sana, na anadhania kwamba nikienda hata kutembelea watu, kukaa na watu, ile socialization, mimi na wewe vile tulikuwa tunakaa, nikuje kwako ukuje kwangu, inaisha.
Amekuwa kitu tofauti.
Mtu anabaki peke yake, anaona wacha niishi maisha yangu peke yake. Na mtu kuja ku open up akubali kwamba leo mimi nimekubali niko na fistula na nitaenda kwenda kwa zile hospitali zenye zinasema tunarekebisha fistula, inakuwa ngumu sana kwa wanawake. So hawa wakunga wa nyumbani tunawaambia mama anapokuwa tayari kujifungua, tunawaambia wapeleke watoto, wapeleke wazazi katika hospitali za serikali. Ndio.
Na wakati mama pia ameenda pale hospitalini amepoteza ujauzito, ama pia amejifungua mtoto ambaye tayari ameaga, ama amejifungua lakini kutokana na matatizo ya kiafya, ama labda huyo mtoto alikuwa na matatizo kabla hata ya kuzaliwa, huyo mtoto akaaga.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha kwamba huyo mama ameondoka pale hospitalini akiwa peke yake badala ya kuwa amembeba mtoto wake.
Ndio.
Huyo mnamsaidia vipi?
Kabla hajaenda, hiyo ni kitu ambayo mama, wacha niseme, sisi tunaamini kitu ya kwanza, ukija hospitali Agnes kujifungua, unastahili urudi vile ulivyokuja, ukicheka urudi ukicheka, umkuja na mtoto. Mama anapokuja na kama labda azae mtoto afe baadaye, ama aje na mtoto amefia kwa tumbo ndo akajifungua, tunakuja tuko na gynecologist sisi.
Ama pia anajifungua mtoto aliye na ulemavu.
Ndio, tuko na gynecologist wanakueleza. Na ndio kwa maana tunasema mama aje kliniki. Mtoto ataangaliwa katika miezi 3, katika miezi 6 na miezi 8. Tunaweza tunakupiga picha, tunaangalia mtoto ako vipi, anaendelea aje huyo mtoto, na ni kwa nini mtoto hakui. Tutaangalia tatizo iko wapi. Kliniki ndo mahali inatuonyesha Kila kitu iko wapi. Sababu siwezi kukwambia Agnes, ukifikisha miezi 8 usije kliniki, kuja kama karibu najifungua, nitakuwa nakudanganya. Nitatamani nikuone wiki 2, alafu wiki 2, alafu nikwambie ukiingia leba njoo hospitali. So kuwa katika kliniki, kuja kliniki tukueleze, usipofanya hivi, tukifanya hivi mtoto atakuwa sawa. Lakini mama anapojifungua mtoto alafu mtoto akafa ama mtoto akafia kwa tumbo, tunawapea kuna psychological support. Yeah.
Na wengi wale ambao wanapata pia haya matatizo ya akili, dalili zinajionyesha mara moja ama ni baada ya majuma kadhaa? Kuna wale ambao kabla hata hawajaruhusiwa kwenda nyumbani, akiwa pale hospitalini unabaini kwamba huyu Agnes hayuko sawa.
Ni ukweli, hata baada tu saa hiyo ukamwambia mtoto wako amekufa, pale pale mama anabadilisha tabia. Tabia yake inabadilika, anaweza lia tuseme kuanzia saa hii asubuhi mpaka asubuhi, akatae kukula, akatae kuongelesha mtu, awe anajifikiria yeye ni kwa nini mimi mtoto wangu, ni kwa nini mtoto wangu amekufa. Sababu hiyo ni kitu mama huwa anafikiria, si vizuri kupoteza mtoto. So sisi tuna involve psychologist, anakuongelesha, gynecologist anakuongelesha, anakuambia kama alikufia kwa tumbo atakwambia ni kwa nini. Kama alikufa baadaye, tuko na madaktari wa watoto, na naamini hospitali nyingi pia ziko na madaktari wa watoto, watakuelezea mtoto alikuwa hivi na hivi na hivi, mtoto akakufa kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. So hiyo process tutakuwa na wewe, alafu tutakuona after 2 weeks uje tena tuangalie unaendelea vipi we mwenyewe, unajisikia aje, unataka tena kupata mtoto mwingine haraka ama utakaa kidogo ndio upate mtoto mwingine.
Na wakati iwapo mumeona zile dalili za kwamba kwa kweli sina afya nzuri ya akili, nikiwa bado pale hospitalini, ni wakati upi sasa ambapo mtaniruhusu kwenda nyumbani?
Tutakuruhusu kama daktari ule wa akili ametuambia huyu anaweza nyumbani, anaweza enda nyumbani, but kabla haujaenda nyumbani tutaita familia. Kuna hiyo family involvement ita play role kubwa sana, part kubwa sana ni nyinyi watu wa nyumbani ndio mtamsaidia ule mama kukubali ya kwamba leo mtoto hayuko na Mungu anapeana na Mungu anachukua. So mtoto pale tutakapokuwa na session na mama peke yake, saa zingine tukuwe na session na baba na mama, na pia tuta involve kama kuna mama yake, kama kuna mama ya bwana, tutakaa na nyinyi tuwaeleze ya kwamba ni hivi na hivi na hivi ndo mtoto amekufa ama mtoto alikufia kwa tumbo, so mnastahili mfanye hivi na hivi. Communication, mnawasiliana aje na yeye ndo aje kukubali ya kwamba sina mtoto sasa na nimekuwa na ujauzito wangu, nimeiona ikikua, imefika mwisho, mtoto wangu hayuko hai. Ndio.
Tumezungumzia kuhusu ni akina mama wale wachanga na pia ambao wako kwenye ndoa. Na dalili haswa huwa ni gani?
Ni kama nyingi, lakini nitataja baadhi zao. Kuna kukataa kunyonyesha. Unapata tu mtu anakaa chini, namwambia mama nyonyesha mtoto, anakataa. Dalili nyingine ni kutopata usingizi. Mzazi anakosa usingizi kabisa, anakosa kulala, unashindwa ni kwa nini anakosa kulala. Dalili nyingine ni anakosa appetite ya chakula, hakuli. Kila ukimwambia kula anaogopa, kila ukimwambia kufanya kitu anakataa. Pia socialization, anakataa kuongeleshana na watu, yeye anakaa peke yake. Alafu nyingine tumesema postpartum, hiyo nini depression, saa zingine inakuja paka 6 months. Anakosa hata hamu ya kukaa karibu na mume wake, yeye anataka awe peke yake na mtoto wake. Sasa ndo hizo dalili zao. Analia. Agnes, unafika mahali, I think I'm sure unajua lazima hiyo. Ukimwona mtoto wako anacheka, wewe unacheka.
Unacheka mwenyewe hata wewe.
Akilia, unasikia pia wewe umeanza kulia.
Unapata huzuni.
Unajiuliza ni kwa nini inalia, lakini haujui ni nini inakufanya unalia. Unaangalia mtoto wako anacheka, wewe unacheka. Alafu unakuwa na ile hormones zinakufanya unakuwa na mood swings. Hauna, unacheka dakika moja umekasirika, haujielewi, haueleweki kabisa. So lakini sasa kwa hiyo situation ya sign, hiyo dalili zake, si husema anayekaa karibu na wewe ndiye anaona. Hata wewe huwezi jua kama unalia. Mwenye anakukaa karibu na wewe ndiye atajua, Agnes analia nini? Agnes anacheka. Unampata anacheka peke yake, Agnes analia peke yake, hautajua. So wale partners wetu wenye tunakaa pamoja, wale mama zetu wenye tunakaa pamoja na wao, wao ndio huwa wanafanya nini? Wanaona hizo signs na symptoms. Yes.
Kuna yule mama labda pia anaogopa kumpata mtoto, kwa mfano Ukuwa umejifungua mtoto wa kwanza, alikuwa ako katika hali fulani, labda ana ulemavu tofauti, na unaogopa sana kujifungua mtoto mwingine, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya unajipata sasa una ujauzito.
Ndio. Ndio.
Hiyo pia inaathiri huyu mama, kwa sababu hujui kama sasa pia hali itakuwa ni kama ile, ama huna uhakika mambo yatakuwaje wakati huu.
Ata that's why nitasisitiza Agnes, turudi kwenye kliniki. Kliniki ndo kila kitu. Unapoona na mkunga, unapoonwa na daktari, atakueleza. Nitakwambia si lazima kama ulijifungua, ni kama example ni ukiwa unaumwa, uwe utaumwa sana mtoto wa kwanza, wa pili aje haraka mara moja tunaojifungue. Si haizifanani. Unaweza jifungua mtoto wako akawa sawa sawa, lakini ile kutokuwa na uaminifu ya wamama, sisi huwa tunawapatia options ya kuzaa. Mtu anaweza sema nilizaa mtoto wangu akakaa sana hajalia, na akapata labda akapata matatizo ya kiakili. Ukija nitakwambia Agnes, sasa usi ulipata hivi na hivi huyu mtoto, tutatafuta njia hii ya kufanya nini, ya kujifungua huyu mtoto ndio tufanye tukue sawa. Hiyo inakuwa sana, lakini kuna wenye wanawake ukiwaeleza na akaelewa kuanzia kliniki mkakuwa pamoja mpaka mtakapojifungua, akaona mtoto wake yuko sawa, anakuwa na furaha sana.
Umetupa sababu nyingi pia ya ni kipi ambacho kinaathiri hii afya ya kina mama ya akili. Kuna akina mama pia ambao wanateseka sana katika kujifungua, wanapitia hali ngumu, unapata hata amepitia uchungu mwingi. Daktari ama mkunga alikuwa anaona kwamba atajifungua kwa njia ya kawaida, lakini inaonekana hapa baadaye hapana, hata baada ya kuteseka kwa saa nyingi, karibu mchana kutwa hata na usiku, sasa huyu ajifungua kwa njia ya upasuaji.
Ndio. Ni kweli.
Ile safari ya uchungu na mahangaiko inaathiri afya ya mama akili.
Ni kweli, trauma inaathiri sana. Nikikumbuka uchungu, labda nimeingia, nimeumwa leo siku mzima, ndo kesho yake ama after, tuseme baada ya masaa kama 6, 7, 8, daktari aniambie, Rita, hapa penye imefika sasa itabidi tumeingia tutoe mtoto. Mtoto haezi kupita kwa njia ya kawaida, itabidi tumeenda tumekupasua. Hiyo ni trauma. Sababu unajiuliza ni kwa nini hakuniambia tuingie tu tutoe mtoto badala ya mimi kuumwa kwanza. Na hakuna mtu anaelewa leba isipokuwa wewe peke yako. Kila mtu anaumwa kivyake. Ingekuwa mwanaume anapewa chance ya kuangalia leba iko aje, hao watu wasingewahi kubali kuzaa, sababu inauma na ni uchungu. So hiyo trauma anakumbuka, ama ajifungue alafu ashonwe, ile kukaa chini kuna maumivu. Hiyo trauma saa zingine pia ina affect sana. Atasema mimi nitabaki na huyu mtoto mmoja, sitarudi tena kuzaa. Lakini tena anapopata ujauzito akakumbuka ile uchungu, wengine wanakataa kuzaa kwa njia yenye alizaa mtoto wa kwanza. Ndio
Na tiba haswa ni gani?
tiba ya depression, postpartum depression.
Kando na kupata ushauri, kando na familia kuwa karibu nawe, kando na pia mpenzi wako kuwa karibu nawe, ni tiba gani zingine? Na pia changamoto gani zingine ambazo zinafanya kuwatibu hawa kina mama walio na matatizo ya akili kuwa ni kikwazo?
Tukiona tumejaribu kukuongelesha, psychologist amekuongelesha na ikafika mahali sasa itahitaji daktari wa akili. Tutamuita daktari wa akili, hasa mtaanza session na yeye ya kukuangalia. Ni hivyo, si ati ni kitu itakuja tu mara moja na utapona mara moja. Ni session, ni polepole kidogo. So daktari wa akili atakuja kama kwetu, daktari wa akili ataitwa, mtaongeleshana na yeye, mkiinvolve psychologist hivyo pamoja mpaka utakavyopona. Sababu kuna saa zingine ukweli ni kwamba social communication ndo mzuri kwa kila kitu, ile kuongeleshana. Ukiona imefika wakati mama anatumia dawa, inakuwaga imeenda juu kidogo. Hiyo itabidi mmeita daktari mwingine amekuja.
Na iwapo huyu mama hatasaidika hata kwa haraka, inatoa hatari gani kwa afya ya mtoto wake?
Tunasema mama afya bora kwa mama ni mtoto, mtoto anakuwa na afya bora. So mama akiwa vibaya au mama akuwe na mawazo mingi, asikuwe na furaha, mtoto anakuwa affected kidogo. Mama hatapata maziwa, na mama asipopata maziwa mtoto atakuwa malnourished. Na maziwa ya mama ina ubora wake kwa mtoto. So mama mwenye afya nzuri ni mtoto mwenye afya nzuri. So mtoto anaathirika sana. Unajua tunaangalia sana upande wa mama, kidogo tunasahau mtoto.
Lakini kwa hiyo yote ni mama na mtoto ndo tunastahili tukuwa tunaangalia. So mama akishazaa ile sasa ni wewe na mtoto ndo mnastahili kufanya nini? Mkuwe pamoja. So mama akiwa na furaha, akiwa salama, mtoto anakuwa pia salama. Ndio.
Na kuchelewa kwa hawa akina mama hasa katika maeneo ya vijijini, kwa sababu labda amejifungua kwa kupitia wale wakunga wa kienyeji, ama pia labda tu wale wa mama pale nyumbani wamemsaidia kujifungua, lakini hawajabaini kwamba huyu mama ana tatizo, na iwapo hata labda wamebaini hawajui pa kupata msaada ni wapi.
Ndio. Ndio.
Itakuja kujulikana baadaye. Hatari iko wapi haswa kuchelewa kwa huyu mama kutafuta matibabu?
Hatari iko kwa mtoto na mama yote. Ndo unapata kuna saa zingine mama anamuua mtoto, mama anatoroka anaacha mtoto, ama mama mwenyewe anajiua. Kuna mambo mingi inatendeka pale nyumbani yenye hautaelewa. Lakini sisi tunahamasisha, tunahimiza watu twendeni hospitali tujifungue. Ukiwa kwenye kliniki wanakwambia ukisikia uchungu kidogo njoo hospitali. Matibabu utapata kwenye hospitali. Sababu wakunga wetu hawajui kama wewe mama umekuwa na pressure, kama wewe mama umekuwa na sukari ukiwa na mimba. So hawajui ni nini mtoto anahitaji ukishajifungua, na hawajui wewe kama mama mzazi ni nini iko katika nafsi yako. So hawatakuwa na ile time ya kukuongelesha kama we Agnes, akuulize ni nini mbaya, unanyonyesha mtoto vizuri. Mkunga akikuzalisha nyumbani atakuacha na wewe, yeye amemaliza kazi yake ameenda, wewe umebaki na mtoto wako.
Ameenda kwa mteja mwingine.
So ndo sisi tunahimiza wamama, kujeni hospitali mjifungue. Ndio.
Na kwa huyu mtoto mchanga, je, anaweza hisi mama hayuko sawa?
Kwa mtoto mchanga hapana. Ni wewe mwenyewe tu utaona mtoto anakuwa, tuseme ukosefu wa maji mingi mwilini, dehydrated, atakuwa dehydrated, maziwa hapati.
Hawezi.
Unaona? Na tunasema mapenzi ya mama na mtoto ni kwa matiti. Ile tu wewe kumnyonyesha mtoto wako, anaona ile mapenzi. Na kuna kitu inaitwa skin to skin ya mtoto na mama. Ile joto ya mama peke yake kwa mtoto ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mtoto anapokuwa.
Haya, zungumza na mwanamume ama baba, especially first time fathers, ili waweze kusafiri na wake wao na kuwaepusha katika majanga ya aina hii.
Yes. Wanaume, niseme wanaume wote, first time fathers, vile mnavyokuwa wapenzi na mpenzi wako, mnapendana, mnapata ujauzito. Mimi nahimiza wanaume kwamba unapogundua mke wangu ni mjamzito, mwendeni kliniki. Agnes, hata mume wako akisema tu, wakikwambia na daktari twende kila wiki mbili, wewe na mume wako mkono kwa mkono mpaka kliniki. Na wahimiza wakuwe pale, wawaonyeshe support, niko na wewe, twende kliniki tuone daktari atuambie hivi. Ni vizuri sana saa zingine ukasikiza mtoto vile anapocheza, akamwambia baba, mtoto wako anacheza. Mwende kliniki mpaka mtakapojifungua. Mkijifungua, kama mimi ni mkunga, first time father, nitakwambia baba, unataka kukuja ukate kitovu ya mtoto wako? Unataka kukaa na mimi tukiona mtoto?
Hautamfanya aogope ukimwambia.
Hapana, tunakuwa pale, nitakuweka karibu mahali yenye najua hautaogopa, utakaa pale, umpe moyo mke wako kwamba saa imefika, mtoto wetu anakuja. Unapomsukuma mtoto wako ama unapokuwa unazaa, mwanaume tunakwambia unakuwa na nguvu kweli ya kufanya nini? Ya kukata kitovu ya mtoto wako. Hiyo ni hiyo, unajua ni mapenzi. Tuko bado ndo tumezaa. Anapozaliwa kunyonyeshana, tusaidiane pale katika malezi nyumbani. Alafu wanaume nitawaambia kitu moja. Mwanamke anapojifungua, Agnes, unaweza kubaliana na mimi, mapenzi inapunguka kidogo. Ile kama nilikuwa nakupea 100%, nitakupatia 70.
Nitakupatia 7.
30 inarudi kwa watoto. So wanaume wakubali kwamba kuna binadamu aliyekuja kwenye familia yetu na ni mapenzi yetu sisi wawili.
Kwa sababu hata yeye pia anafanya vile.
Ni ukweli. Sasa lazima tulee huyu mtoto na ni lazima nikubali ya kwamba mapenzi itakubali, itapunguka kidogo. Kitu yenye unajua wanaume wengi wanaogopa, wanasema siku hizi hata siambiwi hii maneno, siambiwi I love you. Tuko tu na mtoto, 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 mpaka tunasahau kama ananisahau, bibi yangu ananisahau. Wanaume wakubali kwamba mwanamke anapojifungua Responsibilities zinabadilika kidogo. Ni ukweli.
Asante sana Rita, bila shaka umetuelimisha mengi, hata mimi kama mama bado kuna mengi ambayo nimeweza kufahamu.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji, huyo alikuwa ni mgeni wetu Rita Auma, ni mkunga na amekuwa akitufahamisha na kutuelimisha mengi kuhusiana na afya ya mama ya kiakili anapojifungua, ikizingatiwa kwamba visa vya akina mama wanaopata matatizo ya akili vinaendelea kuongezeka, haswa kwa akina mama wachanga walio na umri wa kati wa miaka 18 na miaka 24. Lakini iwapo utabainika kwamba una tatizo kama hilo, usife moyo, kwani kuna tumaini na kuna matibabu. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.